Yes, mambo vipi mtazamaji wa Basic Super TV? Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kuweka alama ya notification on ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi ambapo tunakuwa tunaziweka. Sasa nikufahamishe kuhusiana na habari ambayo tuko nayo mpaka hivi sasa ni kuhusiana na mwanamuziki Chino Kid, kwa maana Chino Wanaman, ambaye yeye amepanga kuzindua EP yake kwa maana Extended Play inakwenda kwa jina la Sumu, anayekwenda kuzindulia kwao nyumbani kwao huko Ifakara, mkoani Morogoro, mji kasoro bahari. Ameweza kufikiwa na Chino Wanaman ambapo anarudi nyumbani. Sasa kazi yake ya sanaa imempaisha sio tu kwenye mikoa mbalimbali hapa Tanzania, bali hata nje ya mataifa Afrika, kwa maana South Africa, Uganda, Kenya, Dubai na maeneo mengineyo mengi, ambapo Chino Wanaman ameendelea kufanya poa sana, lakini kwa sasa ameamua kuja kufanyia EP yake ama anarudi nyumbani kwao mji kasoro bahari. Chino Kid siku ya hii leo ameweza kutangaza kurejea nyumbani kwao Morogoro kwa maalum kwa ajili ya kuzindua EP yake ambayo ameipa jina la Sumu, ambayo itakuwa na jumla ya nyimbo 6 pamoja na bonus track, ambapo anatarajia kusindikizwa na wasanii mbalimbali akiwemo kaka yake ambaye amemkuza kisanaa, lakini pia kaka yake ambaye mwanzoni alikuwa na dance nyimbo zake kwa maana ya Marioo, lakini pia CEO wa Bad Nation huyu ambaye ni Marioo, lakini na tayari ameshawapatia mwaliko huo rasmi na wote wamekuwa wamethibitisha kwamba Marioo pamoja na wasanii wengine mbalimbali ambao ameweza kualika. Kama jinsi ambavyo unafahamu pia Wanamani watakuwa wametimba pale ndani kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanamsupport kijana wao, wanamsupport mwanao ili jambo lao liwe na. Lakini alipoulizwa kuhusiana na maneno ya kwa maana ya neno sumu, Chino halihusiani kabisa wala halina maana kama ambayo wengi wanafikiria kuwa ni kutokana na zile tuhuma alizokuwa amepewa na Marioo kuhusiana na kusisitizwa kuwa yeye hakuwa na mahusiano mazuri kati yake yeye na Marioo. Yaani kulikuwa na taarifa kwamba Chino Wanaman amemwekea sumu Marioo ili Marioo aweze kufa, lakini sasa kwenye hii EP ambayo inakwenda kwa jina la Sumu, sasa yeye ameweza kutoa taarifa ya kwamba haihusiani kabisa na kwamba anatoa taarifa au anaimba kuhusiana na yeye, tofauti kati yake yeye pamoja na Marioo kwamba aliweza kumwekea sumu Marioo, lakini anasema ni moja kati ya ngoma ambayo ni kali kweli kweli, na anasema ni zaidi ya kali kwamba watu wataipenda na itakuwa ni moja kati ya ngoma ambayo itakuwa ni hit kweli kweli, na anasema kwamba wasimuhusianishe vibaya kati yake na Marioo, wako vizuri na wanaendelea vizuri kabisa, na watu wengine wakaenda mbali kabisa kwamba hawa wana ndugu sio kuingilia kabisa, kwa sababu unaweza kugombana leo alafu kesho wakawa wako sawa na wakazungumza vizuri, alafu utaonekana wewe ndo mnafiki ama ukatia aibu kwao. Kwa hiyo wanasema wako vizuri kati yake yeye na Marioo, na jina Sumu lisistushe watu, na anasema kabisa kwamba jina Sumu ni jina tu ambalo amelipa, ni jina ambalo lipo ndani ya wimbo huo, majina la track ama jina la EP yake, lakini anasema kwamba havina mahusiano yoyote ile na kile ambacho kimeimbwa humo ndani. Anasema jina tu kama majina mengine. Itakuwa vipi kwa EP ambayo anaenda kuitoa Chino Wanaman, ama tutarajie kipi kwa Chino Wanaman, ambapo msimu huu utakumbuka pia tuko mwishoni mwa mwaka ambapo watu wanazidi kutoa vichupa mbalimbali ama ngoma nyingi sana zinazidi kutolewa huu mwaka kwa ajili ya kuhitimisha mwaka, lakini pia kwa ajili ya kumaliza mwaka kama hivyo. See you next time.
Subscribe for Basic Super TV, like for Basic Super, share and comment.